Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana. Na mchana huu moja kwa moja tunaangazia kile ambacho kinaendelea nchini Israeli, ambapo tunaambiwa sasa ni mwaka mmoja tangu shambulio la Oktoba 7 kufanyika nchini humo. Israeli imeadhimisha siku ya Jumatatu leo hii mwaka mmoja wa mashambulio ya wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas ambao ni mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya Israeli. Maadhimisho hayo ya mwaka mmoja tangu yalipotokea mashambulizi ya Hamas yamefanyika Israeli na katika miji mingine duniani kote. Huko Israeli, rais wa nchi hiyo Isaac ndiyo ambaye ameongoza sherehe hizo. Ilipotimia majira saa 12:29 asubuhi, kulishuhudiwa dakika moja ya ukimya ili kuwakumbuka wote ambao waliuawa siku hiyo. Sherehe rasmi zilifanyika kusini mwa Israeli katika vitongoji vya Kibbutz pamoja na Reim, kulikokuwa na tamasha la muziki la Nova ambapo takribani watu 370 waliuawa katika eneo hilo. Rais huyo alisema kwamba hili ni kovu dhidi ya ubinadamu, hili ni kovu kwenye uso wa ulimwengu, na dunia inabidi itambue na kufahamu kwamba ili kuibadilisha historia, kuleta amani pamoja na mustakabali mwema katika eneo la Mashariki ya Kati, ni lazima kuiunga mkono Israeli katika vita vyake dhidi ya maadui zake. Tunapigana vita vya kuweka ulimwengu kuwa huru. Shambulio la Oktoba 7 ambalo liliua watu 1205 na kuwachukua mateka mamia wengine kwa mujibu wa takwimu rasmi za Israeli lilisababisha kiwewe ambacho bado kinawaandama wa Israeli wengi. Mamlaka za Israeli zimeimarisha usalama kutokana na hofu ya kutokea mashambulizi mengine kama hayo, hasa siku za kumbukumbu hiyo. Mjini Tel Aviv, familia za mateka zilikusanyika mbele ya makazi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wakitoa wito wa kufanyika juhudi za ziada ili kuwarejesha nyumbani wapendwa wao ambao ni mateka ambao wamesalia mikononi mwa Hamas. Netanyahu amesema katika mwaka mmoja uliopita jeshi lake na nchi yake zimebadili hali halisi katika eneo hilo. Anasema kwamba kumeshuhudiwa matukio mbalimbali kote duniani ili kuwakumbuka wahanga wa shambulio la Hamas, lakini baadhi yamekuwa pia yakiidhinisha uungwaji mkono wa watu wa Palestina ambao wanakabiliwa na maafa makubwa baada ya mwaka mmoja wa vita huko Gaza, ambavyo kwa mujibu wa Wizara ya Afya takriban watu 41,909 wameuawa Palestina. Oktoba 7 ni siku ya kihistoria ambayo Waisraeli pamoja na Wapalestina hawataisahau. Hapo tuna njaa pamoja na janga kutokana na uharibifu wa miundombinu ambao tunakabiliwa na matatizo ya maji, dawa pamoja na matibabu, makazi pamoja na miji au maeneo ya kujihifadhi yaliyo salama. Maadhimisho hayo yanakuja huku Israeli ikiwa bado inapambana vikali na Hamas huko Gaza, huku ikiwa imeanzisha vita vipya nchini Lebanoni dhidi ya kundi la Hezbollah. Israeli inajiandaa pia kulipiza kisasi dhidi ya Irani kufuatia mashambulio ya wiki iliyopita ya Teherani, na hivyo kuzidisha hofu ya kutokea vita vipana zaidi katika ukanda huo. Na mpenzi mtazamaji, Waziri Mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu ameapa kuwa nchi yake itapata ushindi dhidi ya Hamas mwaka mmoja tangu shambulio hilo. Akihutubia katika ziara yake katika mpaka wa Lebanoni, Netanyahu amesisitiza kuwa wanajeshi wake wataibuka washindi kwenye mapambano hayo mawili, akiongeza kuwa hatua ya Israeli kutangaza vita dhidi ya Hamas imeleta mabadiliko ya hali halisi katika uso wa dunia. Kiongozi wa jeshi la ardhini wa Israeli Luteni Jenerali Herzi amesema kwamba ndani ya mwaka mmoja Israeli imeweza kupata ushindi dhidi ya upande wa kijeshi wa wapiganaji wa Hamasi. Kwa upande wake, Hamasi imeendelea kusisitiza kuwa shambulio la Oktoba 7 lilikuwa ni tukio la kihistoria ambapo watu zaidi ya 1000 waliuawa, wengi wakiwa raia, ambapo idadi hiyo imeongezeka hadi zaidi ya watu 41,000. Kaskazini mwa Gaza hapo siku ya jana, jeshi la Israeli lilizunguka eneo la Jibilia na kuwaua watu 17 baada ya kuibuka habari kuwa Hamas walikuwa wakijipanga upya baada ya mwaka mmoja.
Shambulio hilo la Oktoba limechochea pia mashambulio dhidi ya Lebanoni pamoja na Iran, ambapo Israeli imeendelea kufanya mashambulio mapya katika eneo la Beiruti ikiwataka raia kuondoka katika maeneo kadhaa. Netanyahu akizungumza na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa njia ya simu amesema kwamba shambulio la Israeli nchini Lebanoni litaleta ustawi pamoja na usalama wa amani katika ukanda huo. Katika hatua nyingine, waandamanaji wamekusanyika katika miji mbalimbali duniani wakitaka kusitishwa kwa vita vya Gaza pamoja na Lebanoni. Na taarifa ambayo imetufikia muda huu, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba maafisa 10 wa zimamoto wameuawa kwa shambulio la Israeli pale Lebanoni. Tunapata ripoti za shambulio la Israeli kusini mwa Lebanoni ambalo limewaua maafisa kadhaa wa zimamoto kulingana na Wizara ya Afya ya nchi hiyo. Wanasema Wizara ya Afya imesema uvamizi katika jengo moja la Balak Chiki limeua maafisa 10 wa zimamoto. Mamlaka zinasema kuwa zimetoa miili ya watu 8 kufikia sasa. Shirika la habari la AFP linaripoti sasa hivi. Wizara ya Afya ya Lebanoni inasema kuwa shambulio hilo limefanyika katika jengo la manispaa huko Balach katika eneo la Binti Jbeil kusini mwa Lebanoni. Wizara ya Afya ya Lebanoni inasema kwamba uondoaji wa vifusi kutoka katika jengo ambalo limeharibiwa vibaya unaendelea, kwani waliouawa bado hawajatambulika. Mpenzi mtazamaji, tusogee pale jirani katika nchi ya Haiti, Amerika Kusini. Kule tunaambiwa kwamba zaidi ya watu 6300 wamekimbia makazi yao pale Haiti. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa la IOM limesema kwamba watu wasiopungua 70,000 wameuawa nchini Haiti na wengine takriban 6300 wameyakimbia makazi yao kutokana na mashambulizi. Kulingana na shirika hilo, wanasema mashambulizi hayo yaliyofanywa katikati mwa nchi hiyo na magenge ya watu wenye silaha. Ofisi ya Kamishna ya Haki za Kibinadamu ya Umoja wa Mataifa imesema katika taarifa yake kwamba imeshtushwa mno na mashambulizi ya magenge ya wahalifu ambayo yalifanyika siku ya Alhamisi. Umoja wa Ulaya pia umelaani ghasia hizo katika taarifa yake ambayo imesema kwamba mashambulio hayo yanaashiria kuongezeka tena kwa hali mbaya ambayo inawakabili watu wa Haiti. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pale Mali, kesi ya mwana uchumi Etienso Sissoko kuanza mjini Bamako katika mahakama ya rufaa. Kesi ya mwanauchumi Sissoko inatazamiwa kuanza kusikilizwa katika mahakama ya rufaa katika mji mkuu wa Mali, Bamako, leo hii Jumatatu. Wanasema jamaa huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela na kulipa fidia kwa serikali ya faranga za CFA milioni 3 haswa kwa kuhatarisha mkopo wa serikali. Jamaa huyo alithubutu kushutumu katika kitabu kilichochapishwa mwishoni mwa mwaka wa 2023 propaganda ya serikali ya mpito ya Mali. Mahakama ya rufaa inapaswa kutoa uamuzi juu ya hukumu ambayo iliyotolewa na mahakama ya wilaya 4 ya Bamako na kupinga Entres Sissoko, mshauri wa zamani wa ofisi ya rais, kuachiliwa kwa muda. Tangu mwanzo jamaa huyo aliomba kuripoti mahakamani akiwa huru chini ya usimamizi wa mahakama.